Hali ya mtu isifanane na vile anavyotaka kufanana. Vifungo huweza kuondoa mapenzi ya Mungu kwa mtu kabisa kabisa, na akawa yuko tofauti kabisa na Mungu alivyotaka awe. Na Mungu anapotaka kuleta mabadiliko ya huyu mtu kuwa vile anavyotamani kuwa, moja ya kitu Mungu atakachonyokea ni vifungo vilivyoko ndani yake. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa tuliangalia majuzi kwamba kuna kuzuiliwa kwa mtu kwa namna kuu mbili. Kwa namna kuu mbili. Kuzuiliwa kutoka ndani yake mwenyewe, yani kwa kufungwa kwake mwenyewe, na kuzuiliwa kupitia mazingira yake ya ulimwengu wa roho. Na tukaona jana kidogo namna ambavyo mazingira ya mtu ya ulimwengu wake wa roho yanaruhusu au kuzuia hali yake ya vitu kutembea mwilini. Kuna vitu haviendi mwilini si kwa sababu mtu amefungwa, ni kwa sababu mazingira yake sio rafiki na kile anafanya. Kuna kitu kiko kinyume na kile anafanya kwenye hayo mazingira. Na adui asipokudhibiti wewe, atadhibiti mazingira. Ni maeneo mawili tu, aidha amdhibiti mtu au adhibiti mazingira yake, au adhibiti kitu. Lazima ili udhibiti uwepo, huo kuna mahali umetua. Usipotua kwa mtu, utatua kwenye mazingira yake. Na ili huyu mtu aweze kwenda vizuri sasa, lazima awe huru yeye mwenyewe na mazingira yake yawe huru. Nje ya hapo atakwama tu. Nje ya hapo atakwama tu. Ndio maana Mungu akitaka kuja anamjilia mtu na mazingira yake. Kwa sababu akimjilia mtu peke yake kupitia mazingira bado ataendelea kudhibitiwa. Kupitia mazingira bado ataendelea kuteseka. Kwa hiyo kwa ajili ya upenyo wa moja kwa moja wa huyu mtu, lazima haya maeneo mawili yaguswe. Lazima yeye aguswe na mazingira yake yaguswe. Kuguswa kwa haya maeneo mawili huleta upenyo wa moja kwa moja wa maisha ya mtu kwenda. Iwe ni kiuchumi, iwe ni kiroho, iwe ni kihuduma. Haya maeneo mawili ni ya muhimu sana kukutana na mguso wa Mungu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa jana tulianza kuangalia kidogo juu ya mazingira ya ulimwengu wa roho yanavyoweza kuleta kizuizi cha kile mtu anafanya kwenye ulimwengu wa mwili. Kwamba kupitia mazingira yaliyoko kwenye ulimwengu wa roho, kile kitu mwanadamu anafanyia mwilini kinaweza kikakwama au kinaweza kikaenda. Kwa hiyo mtu anaweza akawa amekwama, na ukimfanyia deliverance hana shida yeye kama yeye, lakini mazingira yake kuna kitu kimefanyika kiko kwenye mazingira. Mawakala wa shetani wasipompata mtu watafuatilia mazingira yake, na wakipata mazingira wamepata sehemu ya maisha ya huyo mtu, hasa kwenye kile anachofanya. Wakipata mazingira ya nyumbani kwako wamekufungia ibada. Ukisoma Biblia, tulisoma ile Ayubu 38, tuliona pale kwamba ana tabia ya kuzuia ibada mbele za Bwana. Sasa hawezi kuzuia ibada isipokuwa ametumia mazingira au amfunge huyo mtu kwenye madhabahu yake ya ndani asiwe na ibada na Mungu. Kuna mtu ni madhabahu imedhibitiwa ya ndani, kuna mtu ni mazingira yamedhibitiwa, hivyo hana upenyo wa kiibada, hana upenyo. Akiwa nje ya nyumbani kwake anaweza akafanya vizuri sana na Mungu, anaweza akaomba, anaweza akaimba, anaweza akaabudu. Akiingia kwenye mji wake ni kama ameingia kwenye ngome fulani, kila kitu kinakata. Yaani akitaka kuomba dakika chache usingizi huo hapo. Lakini nje ya pale nyumbani kwake anaweza akaomba masaa na masaa. Sasa utajua kabisa kwamba shida sio ya mtu, shida ni mazingira yaliyoko.
Bwana asifiwe. Na saa nyingine tunakaa kwenye nyumba za kupanga ambazo zimewekwa wakfu kwa miungu bila wewe kujua. Kwa hiyo ukiingia pale unaingia madhabahu nyingine ina ugomvi na hiyo madhabahu yako. Dagoni na sanduku la agano haviwezi kukaa pamoja. Lazima kimoja kidhibiti kingine. Ukiwa na nguvu utadhibiti mazingira, ukiwa dhaifu mazingira yanakudhibiti wewe. Bwana asifiwe. Okay, Ufunuo wa Yohana sura ya 12, sura ya pili mstari wa 12. Ufunuo wa Yohana sura ya pili mstari wa 12 na wa 13. Mazingira ni muhimu sana kuguswa na Mungu ili kusababisha mabadiliko ya jumla ya huyu mtu rohoni na mwilini. Kubadilika rohoni na mwilini ni matokeo ya kuguswa katika haya maeneo ambayo tunajifunza. Unaguswa wewe na Mungu anagusa na mazingira yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Saa nyingine unaweza ukatupia roho ya hasara kwenye mazingira. Chochote unachofanya hapo wala huoni hata faida yake. Kabla hawajafanya walichofanya, wateja walikuwa wanamiminika namna hii. Sasa hakuna mtu anakuja. Bidhaa ni zile zile. Na wewe ni yule yule unayeuza. Lakini wakikanyaga kwenye hiyo ardhi kuna kitu kinawafanyia makatazo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Msalimie mwenzako, mwambie shindana na mazingira ili kuachie kwenda. Ili akuachie kwenda. Biblia inasema, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili, na pajuu hapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani. Nayo walishika sana jina langu, wala ukulikana jina imani yangu, wala ukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu mwaminifu wangu, aliyeuawa kati yenu, hapo akaapo Shetani. Ni mitambo niongezee base kidogo. Haleluya. Nimeongea na mtu mmoja hapa. Biblia inaweka wazi kabisa, hili kanisa lilifunguliwa kwenye mazingira ambayo hayakuwa rafiki na ile kazi. Yeye mchungaji aliona tu eneo liko wazi, akaenda akalijenga. Sio kila eneo lililo wazi ni wazi. Msalimu mwenzako mwambie sio kila eneo lililo wazi ni wazi. Unakumbuka yule mtu ambaye aliona eneo likiwa wazi alafu akaenda kujenga, na lile eneo lilikuwa na tamko kwamba lisijengwe, ambaye aliyetamka ni Joshua, na akasema mtu yeyote atakayejenga hapa ataweka msingi kwa kufiwa na mtoto wake wa kwanza, ataweka milango kwa kufiwa na mtoto wake wa mwisho. Eneo liko wazi na ni tambarare nzuri kweli, ukiangalia unaitamani, lakini aliko wazi, rohoni lina kitu kingine. Yule mtu anachimba msingi tu kumwaga zege, mtoto wake wa kwanza akadondoka. Amepaua nyumba, anaweka milango, mtoto wa mwisho akadondoka. Kinachoua ni mazingira. Hivi naongea na mtu mmoja. Sema kinachoua ni mazingira. Kwa nini kiliua wale watoto wawili? Ni mazingira. Joshua alikuwa yupo, alishakufa na mifupa yake nafikiri ilishasahaulika. Lakini mazingira yanatunza kitu cha kiroho kilichotamkwa rohoni. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukaanzisha biashara mahali ikafa, ukaanzisha kanisa likafa, ukaanzisha hiki kikafa. Kumbe ni shida hiyo, mauti iko kwenye hayo mazingira. Hiyo mauti inazunguka kwenye mazingira. Sasa kama hujui namna ya kubadilisha mazingira kimungu ili kuondoa hali iliyopo kwa ajili ya mabadiliko ya kitu kingine kuwepo, hautasogea. Hautasogea.
Na unaweza ukatafuta kabisa, nifunguliwe, Mungu nifungue, na ukaombewa na huna shida tena, lakini mazingira yako yana shida. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa hawa wana wa Mungu wa Pergamo chini ya mchungaji wao Antipa walienda kufungua kanisa. Kumbe katika ulimwengu wa roho, sio ulimwengu wa damu na nyama, kwenye ulimwengu wa roho hilo eneo lina kiti cha enzi cha shetani. Kama vile kwenye ulimwengu wa roho lile eneo lilikuwa na tamko la mauti kwa mtu atakayejenga kwa kufiwa na watoto wake wawili. Yale matamko hayaonekani damu na nyama. Kama vile hiki kiti cha enzi inawezekana damu na nyama hakikuwepo, lakini kuna kitu kilishawahi kufanyika pale kikatengeneza mazingira ya hicho kiti kuwepo, kwa sababu haiwezekani kiti cha enzi kiweko mahali isipokuwa kuna kitu mwanadamu alishawahi kufanyia hapo kikakaribisha hicho kiti. Mungu hawezi kuja kwenye himaya ya mwanadamu wala shetani kwenye himaya ya mwanadamu isipokuwa mwanadamu amefanya kitu cha kumkaribisha. Kiti cha enzi kibibilia maana yake madhabahu. Kwa hiyo pale palikuwa na madhabahu ya kishetani. Inawezekana walikuwa ni mahali walikuwa wanaabudia miungu yao nyakati hizo. Sasa unajua inawezekana ile ibada haiendelei tena pale, lakini madhabahu haiondoki kwa sababu ibada imeondoka, madhabahu inabaki. Unaelewa kitu naongea? Sema madhabahu haiondoki kwa sababu ibada imekatika. Kama ni mti ulikuweko pale ndio ulikuwa unatambikiwa, hata mti uking'oka madhabahu haing'oki. Madhabahu inabaki kwa sababu madhabahu ni tendo la rohoni. Ninaongea na mtu mmoja. Wasomaji wa Biblia wanakumbuka Ibrahim alipokuwa akitembea kwenye ile nchi ambayo Mungu alimpa yeye na uzao wake, alijenga madhabahu. Mojawapo ya eneo alijenga madhabahu ni kati ya Ai na Betheli. Hilo eneo linaitwa Luzu. Alipojenga madhabahu aliitia jina la Bwana mara moja tu, alafu yeye hakuendelea tena wala haikuweko nyumba ya Bwana. Lakini kwa sababu ya ile madhabahu Mungu alihamia pale. Mjukuu wake siku moja anapita anamkimbia ndugu yake, Roho Mungu akamuongoza kupita kwenye lile eneo ambalo lilikuwa na ile madhabahu. Alipofika tu pale akasikia uzito wa kulala, akajisikia alale, alafu asubuhi aendelee na safari. Ile analala tu, mbingu zinamtokea. Akasema mahali hapa panatisha kama nini. Hapa ni lango la mbinguni. Kama linaweza likawa lango la mbinguni, linaweza pia likawa lango la kuzimu. Jamani, naongea na mtu mmoja. Kama eneo linaruhusu malaika kupanda na kushuka, pia eneo linaweza likaruhusu mapepo kupanda na kushuka kutoka kuzimu. Hao wanapanda na kushuka ili kubariki. Hao wengine wakitoka huko chini wakipanda na kushuka ni ili kuja kuharibu na kudhibiti. Labda ikute ni mtu wa upande wa kwao. Upande wa kwao hana shida na wao, watamhudumia maana ni wa upande huo, anafuata taratibu za upande huo. Lakini kama ni mtu yuko kinyume na wao wanamshikia kinyume. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ngoja nikwambie, ni ngumu sana kitu cha shetani kustawi kwenye eneo la Mungu, na ni ngumu sana kitu cha Mungu kustawi kwenye eneo ambalo shetani yupo, kwa sababu wana uadui. Shetani ana uadui wa wazi sana na Mungu, kiasi ambacho hataki kuona cha Mungu, na akikiona tu lazima akiibukie. Sasa kwa bahati mbaya kiko kwenye mazingira ambayo ni rafiki na yeye, hicho kitu hakisogei. Na alipoona lile kanisa lina kiherehere, akaliondolea mchungaji. Mungu anasema ni shahidi wangu mwaminifu. Yeye ndo alikuwa shahidi aliyekuwa anasimama kushuhudia matendo makuu ya Mungu mbele ya lile kanisa kama mchungaji. Ili kukomesha lile kanisa litawanyike, kamnyakua mchungaji akamuua. Alikufaje Biblia haijatuambia. Lakini Mungu, Biblia inasema Aliuawa hapo akaapo shetani. Ni kama kulitisha hilo kanisa lifungwe, watu wakimbie. Sasa hatujui baada ya mchungaji kufa kanisa liendeleaje. Inawezekana walileta mchungaji mwingine. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini ni lengo la kudhoofisha kanisa, ni lengo la kudhoofisha kile cha Mungu. Kwa hiyo saa nyingine unaweza ukaona mambo hayaendi, kumbe mazingira yanakatana na kile unafanya. Mungu wa mbinguni na akasimame akasaidia kile unafanya kikae kwenye mazingira yenye uwepo wa Mungu. Kwa dakika chache nitaongea na wewe juu ya Roho Mtakatifu na mabadiliko ya mazingira. Tulishaangalia Roho Mtakatifu na mabadiliko ya mtu. Tulishaangalia Roho Mtakatifu na mabadiliko ya mtu. Sasa tutaangalia Roho Mtakatifu na mabadiliko ya mazingira. Roho wa Mungu ndiye mkuu wa ufalme wa Mungu duniani. Yeye ndiye anayeubeba, ndiye anayeufunua na ndiye anayetenda nao kazi. Kwa hiyo chochote tunachozungumzia kinachotokana na ufalme wa Mungu, lazima tumzungumzie mkuu wa ufalme wa Mungu duniani. Mungu Baba, Mungu Mwana wako mbinguni, Mungu Roho Mtakatifu ndio yuko duniani. Na kazi zote za ufalme na kila kinachohusu Mungu, yeye ndiye mkuu, ndiye mtendaji, ndiye kiongozi, ndiye kila kitu ili kiweze kufanikiwa. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ili mazingira yabadilike, lazima yaguswe kiroho. Lazima yaguswe kiroho. Na kuna vitu ambavyo lazima vihusike wakati wa mabadiliko. Na nitazungumzia vitu viwili kwa wakati mmoja, juu ya Roho Mtakatifu na damu ya Yesu kwenye mazingira kwa ajili ya kuleta mabadiliko. Roho Mtakatifu na damu ya Yesu. Kitabu kile cha Mwanzo, kitabu kile cha Mwanzo, Mwanzo sura ya kwanza. Tuanzie hapo, Mwanzo sura ya kwanza, mstari wa kwanza na ule wa tatu. Ili mabadiliko yatokee, lazima Roho Mungu atokee. Roho Mtakatifu asipotokea, kila kitu kinabaki kama kilivyokuwa, kinabaki vile vile. Biblia inasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Mungu akasema, iwe nuru, ikawa nuru. Kabla ya uumbaji, Biblia inaweka bayana kabisa kwamba dunia yote ilikuwa imefunikwa na maji. Dunia yote. Kwa kusoma Biblia napata wasiwasi jambo moja, kwamba kabla ya dunia ya Adamu ilishakuweko dunia nyingine. Ngoja nikwambie, huwezi kusema kitu kiko ukiwa kama hakijaondokewa na kitu fulani. Naongea na mtu mmoja. Ukisema kitu kimebaki ukiwa, maana yake kilichokuwepo kimefanya nini? Kimeondoka. Ili dunia iwe ukiwa, lazima kilikuweko kitu kikaondoka duniani. Na inaonekana Mungu alipoifuta hiyo dunia, aliifuta kwa maji kama alivyotaka kuifuta wakati wa Nuhu. Na ndio maana alipokumbuka kilichotokea huku nyuma kwenye upande wa Nuhu, hakutaka kuumba tena, akahifadhi viumbe hai. Maana vinginevyo angeanza kuumba upya tena. Okay, tusiende huko sana. Tutaenda kujua vizuri tukifika mbinguni, si sawa? Lakini ninachotaka uone, Mungu alipotaka kubadilisha Mazingira ya maji kutokea vitu na viumbe, ilibidi Roho wa Mungu ahusike kwanza. Maana hapo ni kama Mungu alikuwa anaumba, ni kama alikuwa anafanya mabadiliko kwamba sasa yasionekane maji tena, vionekane vitu vingine. Elewa, kuonekana vitu vingine ni mabadiliko. Kama dunia yote ilikuwa ni maji, dunia yote imefunikwa na maji, ghafla inatokea mimea, ghafla yanatokea wanyama, ghafla wanatokea wanadamu. Hayo ni mabadiliko makubwa sana. Kutoka utupu mpaka kuwa na vitu, hayo ni mabadiliko. Kutoka ukiwa mpaka kuwa na vitu, hayo ni mabadiliko. Naongea na mtu mmoja. Lakini nachotaka uone yale mabadiliko, angalia muhusika wa kwanza aliyetangulia ni nani? Roho wa Mungu ndio alitangulia. Kwa hiyo mahali popote tutakapoongelea mabadiliko, lazima Roho wa Mungu ahusike. Lazima awepo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na hapa Mungu ni kama alikuwa anaihamisha dunia iliyokuwepo wakati ule kuleta dunia nyingine mpya. Dunia yenye maji tu kuleta dunia yenye vitu na watu na viumbe vingine. Sasa ili yale mabadiliko yatokee, ilibidi Roho wa Mungu ahusike. Kazi yake kubwa ni kuumba kile Mungu anatamani kiumbike. Elewa, Mungu anapotamani kiumbike, yeye ananena. Anatamka kile ambacho ni nia yake. Lakini anaenda kutengeneza kile ambacho kimetamkwa ili kiwe kwenye uhalisia. Ni Roho Mtakatifu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Zaburi ya 104. Zaburi ya 104. Zaburi ya 104. Mstari ule wa 30. Mabadiliko hayawezi kuwepo isipokuwa Roho wa Mungu amekuwepo. Uwepo wa Roho Mtakatifu ni uwepo wa mabadiliko ya Mungu kwenye chochote kinachotakiwa kubadilika. Roho wa Mungu akishatokea, mabadiliko ni lazima yaweze kutokea. Biblia inasema kwenye hicho kitabu cha Zaburi ya 104 mstari wa 30, anasema waipeleka roho yako, wanaumbwa, nawe waufanya upya uso wa nchi. Angalia, kuna vitu viwili hapo. Waipeleka roho yako, nao wanafanya nini? Wanaumbwa. Cha pili, nini kinatokea? Waufanya upya uso wa nchi. Unafahamu kufanya upya? Maana yake waufanyia mabadiliko uso wa nchi. Kufanya kitu upya maana yake kilikuwa kimeshakuwa cha kizamani. Kufanya upya ni kufanya hicho kitu kirudi katika hali yake ya kwanza. Mungu wetu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Na ili uso wa nchi ufanywe upya, na ili aumbe yale aliyotaka kuumba, ilibidi apeleke roho wake. Wapeleka roho wako, nao wanaumbwa, wafanya upya uso wa nchi. Nchi maana yake mahali pakavu, maana yake dunia. Mungu alipoumba mbingu na nchi, aliyakusanya maji ya maji akayaita bahari, pakavu akapaita nchi. Kwa hiyo Roho Mtakatifu ndiye aliyeumba nchi, ndiye aliyefanya upya uso wa nchi. Ilibidi kwanza apelekwe ili aumbe na kufanya mabadiliko katika nchi. Kama vile alivyofanya wakati ule, ndivyo anavyohitajika hata sasa, kwamba chochote kinachobadilika wakati huu lazima Roho wa Mungu ahusike, na akihusika mabadiliko huanza kutokea. Kitabu kile cha Isaya 32. Mungu akitaka mabadiliko humpeleka roho wake. Akishampeleka Yeye anabeba chote ambacho mbingu imekusudia kitokee. Akifika mahali ni kama amefika na kila kitu. Mungu asifiwe. Sema mabadiliko ni matokeo ya Roho Bwana kujifunua. Ndio. Isaya 32 mstari wa 15 mpaka wa 18. Biblia inasema hivi: hata Roho itakapomwagwa juu yetu kutoka juu, hata jangwa litakapokuwa shamba lizaalo sana, nalo shamba lizaalo sana litakapohesabiwa kuwa msitu, ndipo hukumu itakaa katika jangwa na haki itakaa katika shamba lizaalo sana. Na kazi ya haki itakuwa ni amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Mungu wetu asifiwe. Anasema hata Roho atakapomwagwa kutoka juu. Na Biblia inasema kwenye Matendo ya Mitume sura ya kwanza mstari wa 8, mtapokea nguvu akishawajilia juu yenu. Na hapa anasema Roho atakapomwaga kutoka juu. Angalia nini kinatokea. Atakapomwaga kutoka juu, akikuta mahali ni jangwa, analigeuza kuwa shamba lizaalo sana. Hayo ni mabadiliko. Anasema kwa sababu ya Roho kumwagwa kutoka juu, jangwa litabadilika kuwa shamba lizaalo sana. Na anasema haki itakuwa kwenye lile shamba lizaalo sana. Kumbuka kule tulikotoka kwenye kitabu cha Warumi kwamba ufalme wa Mungu sio kula na kunywa, bali nini? Haki. Haki inakaa kwenye nini? Kwenye shamba lizaalo sana. Penye haki pana Roho wa Bwana. Na lile shamba litakuwa linazaa kwa sababu haki itakuwa kwenye lile shamba.
Alafu na matunda yatakuwa ni amani na utulivu.
Alafu anasema na matunda yatakuwa ni amani na utulivu kwa watu wake.
Kumbuka
Kumbuka ufalme wa Mungu si kula wala kunywa, bali ni haki na nini? Na amani na nini? Na furaha katika Roho Mtakatifu. Umeona hivyo vitu vilivyo vimeapia, haki na amani. Na anasema maskani ya watu wake yatakuwa salama, yatakuwa ni ya amani na ya utulivu daima. Maana yake Mungu akitokea anatuliza zoruba zote zilizokuwa zinasumbua watu wake. Anaweka shwari kuu. Unakumbuka Yesu alipokuwa kwenye ile merikebu, upepo ulikuwa upo unapiga, alipoamka tu kila kitu kilitulia. Kila kitu kilitulia. Bwana anapokuwepo mahali, anarudisha mazingira kuwa katika hali iliyotakiwa kuwepo. Ninaongea na mtu mmoja. Naongea na mtu mmoja. Inawezekana kuna mazingira yanakusumbua. Wewe tafuta ufalme wa Mungu ujifunue. Ufalme wa Mungu ukijifunua, haki, amani na utulivu, shwari kuu itatokea. Lakini kama kulikuwa na hali ngumu iko, una maisha ya kijangwa, Mungu atabadilisha toka jangwa kuwa shamba lizaalo. Hayo ni mabadiliko makubwa sana. Wewe nikwambie, Mungu hakubariki tu. Mungu anakutengenezea na mazingira rafiki ya utulivu na amani kwenye zile baraka. Ndio maana Biblia inasema kwamba baraka humkalia mwenye haki kichwani. Anasema baraka ya Bwana hutajirisha, wala hachanganyi huzuni nayo. Maana yake Mungu hawezi kukubariki kwa vitu alafu akakuachia mazingira mengine yakikutesa. Atagusa kila eneo, hakikisha amani, utulivu, shwari kuu kila eneo. Kwa sababu akikubariki tu kwa vitu, maeneo mengine yakaendelea kukutesa, huna raha bado. Nani anakuambia raha ni mafanikio tu ya pesa? Kuna wenye pesa lakini wana taabu kubwa sana.
Haleluya. Lakini Mungu anahakikisha kwamba kila eneo la mwanadamu limeguswa na ufalme wake, limeguswa na uwepo wa Roho wake, ili kuweka shwari, kuweka amani na utulivu kwenye maskani yao. Maskani maana yake mazingira. Salimia jirani yako, mwambie mazingira yako yanahitaji Roho Mtakatifu ili yakae katika shwari kuu. Narudia tena hiyo mstari michache hapo. Ndipo hukumu itakaa katika jangwa, mstari wa 16. Na haki itakaa katika shamba lizaalo sana, na kazi ya haki itakuwa ni amani, na mazao ya haki yatakuwa ni utulivu na matumaini daima. Ukiona mtu amekosa tumaini, ametengana na Roho Mtakatifu kwenye hiyo kona. Ngoja nikwambie, ni ngumu sana Roho Mungu awe na wewe alafu ukate tamaa. Watu wote ambao Roho Mungu amewakalia wana matumaini hata kama mazingira yanakatana, kwa sababu Roho Mungu anawapa picha ya baadaye. Elewa, tumaini sio jambo la sasa, tumaini ni jambo unaloliendea. Kwa hiyo kazi nyingine ya Roho Mtakatifu ni kukufungua macho ili kuona baadaye unaoenda. Naongea na mtu mmoja. Anasema na watu wangu watakaa. Sasa elewa, haya ni mazingira. Watafanya nini? Watakaa. Ni mstari wa 18. Na watu wangu watakaa katika kao la amani, na katika maskani zilizo salama, na katika mahali pa kupumzikia penye utulivu. Unajua maana yake? Atahakikisha na amani kwenye ndoa, familia na kila kitu. Ngoja nikwambie, unaweza ukawa una kila kitu, lakini ukikosa amani ya ndoa, amani ya watoto, amani ya wazazi, hivyo vitu wala hakufai. Utatamani angalau uwe wa kawaida kabisa, lakini uwe na amani. Sasa Mungu anasema kwenye maskani, kwenye nyumba za watu wake, pale wanapokaa, atahakikisha pana amani, atahakikisha pana utulivu. Maana yake atatuliza zoruba zote ambazo zinataka kuinuka kifamilia. Ndio maana kuna umuhimu wa ufalme wa Mungu kuhudhuria kwenye mazingira yetu. Yakihudhuria kwenye familia, mazingira ambayo tunakaa. Anaposema shamba, maana yake kazini. Hivi niko na mtu mmoja. Anaposema Roho Mungu atakuja na shamba na jangwa litageuka kuwa shamba lizaalo, hayo ni maeneo ya kazi, ni mazingira ya kikazi. Anapozungumza juu ya maskani yao ya mahali pa kupumzikia, patakuwa na amani na utulivu, maana yake nyumbani. Kwa hiyo Mungu akigusa, anagusa mazingira ya kwako kikazi, anagusa mazingira yako ya nyumbani, mahali unapoishi, kwa lengo la kuweka amani na utulivu. Kule kwingine kwa lengo la kuweka hali ya ustawi na kufanikiwa kwenye shamba. Shamba linaweza likawa biashara, linaweza likawa ofisi yako, linaweza likawa chochote unachofanya, hilo ni shamba lako. Mungu asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo inawezekana saa hii huna utulivu wa kifamilia. Wacha tukamwombe Mungu wa mbinguni. Utaanza kuona Mungu akinyamazisha kitu kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine, kimoja baada ya kingine. Hata kama mume alikuwa amekutoroka, hutajua saa ngapi amerudi, ili uwe na shwari kuu pale nyumbani. Na akija unajua atakuwa mpole, utafikiri sio yeye. Kwa sababu mbingu zinaweza zikatiisha chochote. Chochote. Ngoja nikwambie, hakuna kikutana na mbingu ambacho hakiwezi kuwa chini. Hakuna mkuu kuliko mbingu. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mungu anaweza akagusa tu moyo. Kama aligusa moyo wa Nebukadneza akawa mnyama, akigusa moyo wa huyo nani anakuwa nani? Anakuwa mpole, anakuwa kama mwanakondoo wa Mungu. Mpole kabisa. Mpaka utashangaa, hivi ni yule baba nani? Alikuwa akiingia naingia na mlango. Hiyo territory Bwana ameshaingilia, hawezi kuja na fujo. Akifika pale getini anaambia, wesh, umeingia kwenye territory yangu. Mimi Roho Mtakatifu niko hapa.
Unajua unashangaa yale mapepo ya vurugu na fujo yanabaki getini. Akiingia huko ndani anaingia kama yeye. Anaanza kuongea vizuri mpaka unashangaa. Nini kimempata? Sio nini kimempata, yuko kwenye territory ya Bwana. Msalimie jirani yako mwambie kuna umuhimu ufalme wa Mungu kwa mahali. Haleluya. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo ufalme wa Mungu ukija, kazi yake kubwa ni kufariji watu baada ya kipindi kigumu walichopitia. Unapopitia kipindi kigumu, Roho Mungu hujifunua kufanya vitu vya kukufariji, vitu vya kutuliza moyo wako, vitu vya kuleta amani ya moyo, kuleta shwari kuu kwenye maisha yako. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Isaya 35. Isaya 35. Bwana anapokuja kwenye mazingira ni kwa ajili ya kuleta faraja mahali penye maumivu, ni kuleta shangwe mahali penye huzuni. Akishakuja tu lazima mambo yabadilike. Ataligeuza bonde la vilio kugeuka kuwa chemichemi na kulivika baraka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya 35 mstari wa 3 mpaka ule wa 7. Itieni nguvu mikono iliyo dhaifu, yafanyeni imara magoti yaliyolegea. Waambieni walio na moyo wa hofu, jipeni moyo, msiogope. Tazama Mungu wenu atakuja na kisasi, na malipo ya Mungu atakuja na kuwaokoa ninyi. Ndipo macho ya vipofu yatafumbuliwa na masikio ya viziwi yatazibuliwa. Ndipo mtu aliye kilema atarukaruka kama kulungu, na ulimi wake aliye bubu utaimba. Maana katika nyika maji yatabubujika na vijito jangwani. Na mchanga ung'aao mfano wa maji utakuwa ziwa la maji, na nchi yenye kiu itakuwa chemichemi za maji. Katika makao ya mbweha walipokuwa wamelala patakuwa na majani pamoja na mianzi na manyasi. Nakwambia Mungu akija, lengo ni kufariji. Anasema watulizeni mioyo watu wangu. Maana yake ni watu ambao walikuwa kwenye kipindi cha taabu sana. Anasema nimekuja na kisasi. Msalimie mwenzako mwambie Bwana akija anakuja na kisasi. Unajua kisasi maana yake kumpiga aliyekuwa amekupiga. Kisasi akijawa kisasi isipokuwa mtu fulani amepigwa. Hivi naongea na mtu mmoja. Kwa hiyo anakuja na kisasi. Na anasema mahali pale palipokuwa jangwa patakuwa maji, patakuwa chemichemi. Alafu pale palipokuwa jangwa anasema ukijani utatokea. Kitatokea kijani, maana yake ustawi utatokea. Lengo kuwafariji watu ambao walikuwa wameumizwa sana moyo. Mungu hawezi kuja ubaki na moyo ule ule. Mungu akija lazima moyo ushangilie. Lazima moyo ushangilie. Dalili kwamba Mungu ameshafika, mioyo itaanza kuchangamka kwa yale ambayo Mungu atayafanya ya kuonekana damu na nyama. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kwa hiyo Mungu akijilia mazingira ni kwa ajili ya kubadilisha kwa ajili ya mtu. Wale waliokuweko jana tulisoma Zaburi ya 65 mstari ule wa 9 mpaka wa 11. Anasema ameijilia nchi na kuistawisha, ameitajirisha sana, amewaruzuku wanadamu nafaka. Kwa hiyo Mungu akija kuna mabadiliko hutokea. Mungu asifiwe. Sasa ili tukaombe, naomba nikupeleke kwenye haya mambo mawili. Tulipoanza nilikwambia ili mabadiliko ya mazingira yakae sawa, Lazima Roho wa Mungu ajifunue na damu ya Yesu ijifunue. Penye Roho wa Mungu, damu ya Yesu haiko mbali. Damu ya Yesu na Roho Mtakatifu na neno la Mungu wanafanya kazi kwa kushirikiana sana. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Okay, fungua kitabu kile cha Waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana. Ni namna ya kuomba. Elewa kinachosababisha maombi yajibiwe sio wingi wa maneno mtu aliyoongea, ni ufahamu alioomba nao. Ukikosa ufahamu kwenye maombi, kiroho unapayuka. Ndio maana Daniel alipoomba akaomba akaomba, Mungu akaona ufahamu huo anaomba nao hana majibu atayapata. Akamtuma malaika akampa akili ili apate ufahamu. Hakujibiwa maombi, alipewa ufahamu wa kuomba maombi. Naongea na mtu mmoja. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ukikosa ufahamu sahihi, unaweza kuombea jambo sahihi kwa namna isivyo sahihi na usipate majibu yake. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 5 mstari wa 8 na wa 9. Roho Mungu anapojifunua kwenye mazingira, lazima damu ya Yesu itangulie kwenye mazingira. Biblia inasema hivi: kwa maana wako watatu washuhudiao mbinguni, Baba na Neno na Roho Mtakatifu, na watatu hawa ni umoja. Kisha wako watatu washuhudiao duniani, Roho na maji na damu, na watatu hawa hupatana kwa habari moja. Wako watatu mbinguni, na katika watatu walioko mbinguni Roho Mungu yupo. Wako watatu duniani, na katika watatu walioko duniani Roho Bwana yupo. Alafu yako maji. Maji maana yake neno la Mungu, na iko damu, maana yake damu ya Yesu. Alafu anasema hawa watatu hawa si umoja, ila wanapatana kwenye habari moja. Maana yake wanapatana ili wakafanye kitu kinachofanana. Kwa hiyo Roho Mungu anaitisha damu, anachukua neno, anamwambia saa hii tunaenda kufanya 1 2 3. Kwa hiyo wanapatana kwanza kabla hawajaingia kazini. Na ili wapatane lazima aweko mwenyekiti anayeweka hicho kikao. Haujawahi kujua kwamba mbingu inakaaga kikao? Mbingu inakaa kikao. Hata mwanadamu alipoumbwa kikao kilikaa. Tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu. Kile kilikuwa kikao. Naongea na mtu mmoja nafikiri. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Wakisha kuwa watu wawili watatu, lazima kikao kikae cha kupatana namna ya kufanya. Na hao watatu wanapatana kwa habari moja. Sasa kitabu kile cha Waefeso nikusaidia hapo kidogo. Anaposema maji, maana yake neno la Mungu. Neno la Mungu kule rohoni saa nyingine hujifunua kama maji, kama maji. Waefeso sura ya 5 mstari ule wa 25 na 26. Anasema, enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa, akajitoa kwa ajili yake, ili makusudi alitakase na kulisafisha kwa maji katika neno. Kwa maji katika nini? Okay. Kwa hiyo anapozungumza maji pale kwenye kitabu cha waraka wa Yohana, anamaanisha juu ya neno la Mungu. Ndio maana Yesu anasema watakase kwa ile kweli, neno lako ndio kweli. Kwa hiyo kuna saa neno la Mungu linakuja kama maji kwa lengo la kutakasa. Naongea na mtu mmoja. Nilitaka tu tuweke sawa hapo. Sasa hawa watatu, ndio maana Roho Mungu ili afanye kazi, lazima neno lipite kwanza. Kwa sababu neno ni kifaa katika mkono wa Roho Mtakatifu, ni upanga wake, ni zana ya kazi. Kwa Hiyo Roho akitokea, neno linakuwepo, damu inakuwepo, alafu wote wanalenga kitu kimoja kitokee. Sasa tunapoenda kwenye hatua ya ukombozi wa mazingira, mkuu ni Roho Mtakatifu, lakini lazima hivi vitatu na vyenyewe viwepo pamoja naye. Lazima neno liwepo, lazima damu iwepo, kwa lengo la ukamilifu wa kile ambacho Roho anafanya kulingana na maagizo yalionayo kutoka kwa Mungu au kutoka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Kumbuka, aneni kwa shauri lake wala atendi kwa shauri lake. Kama anavyosikia ndivyo anenavyo. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa kwa nini damu? Kwa nini damu? Kitabu cha Waebrania. Kitabu cha Waebrania. Waebrania ile sura ya 9 mstari wa 17 hadi 22. Mazingira yoyote mwanadamu aliyoishi yana unajisi wa kiroho usioonekana. Umesikia kitu nimesema? Mazingira yoyote mahali mwanadamu ameishi yana unajisi, yana uchafu wa kiroho usioonekana. Panaweza pakaonekana ni safi sana kibinadamu, lakini sio safi pia kiroho. Na ufalme wa Mungu hauji kwa jinsi ya mwili. Ufalme wa Mungu unakuja kwa jinsi ya rohoni. Ufalme wa Mungu haubadilishi mazingira kwa jinsi ya mwili. Mazingira yanabadilishiwa rohoni, alafu matokeo yanatokea mwilini. Tuko pamoja? Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kitabu hicho cha Waebrania, Waebrania sura ya 9 mstari wa 17 mpaka wa 22. Anasema, kwa maana agano la urithi lina nguvu palipotukia kufa kwa mtu, kwa kuwa halina nguvu kabisa ikiwa yu hai yeye aliyelifanya. Kwa hiyo hata lile la kwanza halikuanzwa pasipo damu. Maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote, kama ilivyoamuru sheria, alitoa damu ya ndama na ya mbuzi pamoja na maji na sufu nyekundu na hisopo, akanyunyizia kitalu chenyewe, akanyunyizia kitabu chenyewe na watu wote, akisema, hii ni damu ya agano mliloamriwa na Mungu. Na ile hema nayo na vyombo vyote vya ibada alivinyunyizia damu vivyo hivyo. Na katika Torati karibu vitu vyote husafishwa kwa damu, na pasipo kumwaga damu hakuna ondoleo. Mahali popote ambapo dhambi ipo, mahali popote ambapo uchafu wa kosa upo, Roho wa Mungu hana cha kufanya mpaka damu ya Yesu imetokea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Kila kitu wakati wa Agano la Kale, damu ilitokea kutakasa kwanza. Hata kitabu ambacho ni Biblia, wakati Mungu aliponena kilimwagiwa damu. Ikimaanisha ukinunua Biblia iweke wakfu kwa Bwana. Kuna watu wananunua tu Biblia wanaanza kuisoma. Sasa wanashangaa kwa nini hawakuti kitu kwa ndani. Muulize mwenzako, mwambie uliponunua ile Biblia uliombea? Sasa anashangaa kwa nini sipati revelation kwenye Biblia? Haijaunganishwa na Mungu hiyo Biblia. Kitabu hili, kile kitabu ambacho Mungu alikisema kama Biblia ya wakati ule, vile vitabu vya Musa, Mungu aliponena tu alikinyunyizia damu. Na wewe ukishika Biblia nyunyizia damu ya Yesu Biblia. Leo imepita kwenye mikono ya watu wangapi? Unafikiri wale wanaotengeneza Biblia wameokoka? Si wameajiriwa tu kama watu wengine wa kawaida. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Lakini nachotaka uone hapo ni kwamba karibu kila kitu, sema karibu kila kitu. Katika Torati karibu kila kitu Husafishwa kwa damu, na pasipo damu hakuna ondoleo. Maana yake bado mazingira yanakuwa vile vile. Unapotaka mazingira Roho Mungu ayajilie, lazima utangulize damu ya Yesu kwanza kwenye mazingira, ili ifanye ondoleo, ifanye utakaso. Roho Mungu akitokea akikuta mazingira hayajatakaswa, kwenye lile eneo ambalo halijatakaswa Roho Mungu hafiki. Nisikize vizuri. Nyumba inaweza ikawa nyumba yako. Roho Mungu anaweza akaingia chumba kimoja na chumba kingine asiingie. Unaelewa kitu naongea? Inategemeana na hicho chumba kinafanywa nini. Ndio maana ukitakasa nyumba yako, takasa vyumba vyote. Na tubu kwa ajili ya watu wa nyumbani kwako. Bwana asifiwe. Ili kuruhusu mazingira yote yatawaliwe na Roho Mtakatifu. Vinginevyo atakaa kwenye chumba chako tu cha kulala. Unashangaa ukienda chumba cha watoto hayupo, ukienda chumba cha wageni hayupo, ukienda sebuleni hayupo. Anakaaga na wewe pale tu mahali ambapo wewe unakaa. Na ndio maana nyinyi wenye wanandoa, ugomvi wa chumbani acheni. Mnagombanaje mkiwa mbele za Mungu? Nyinyi mmeshamkaribisha Yesu, yuko kule ndani. Biblia inasema mwapo katika marago, anasema jitunzeni na maneno yenu. Maana yake maneno yanamchafua Roho Mtakatifu. Sijui kama naongea na mtu mmoja. Usalimie jirani yako, mwambie mazingira yakiwa machafu, Roho wa Mungu hawezi kaa hapo. Ndio maana lazima damu itangulie. Okay, kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati. Unapotaka Roho wa Mungu ajifunue, tanguliza damu ya Yesu. Wanafanya kazi pamoja, sawa sawa tulivyosoma kwenye kitabu kile cha waraka wa Yohana, kwamba huku duniani yuko Roho wa Mungu, yako maji, neno pamoja na damu, na wote wanapatana kwa habari moja kwa ajili ya kukamilisha ratiba walionayo. Kumbukumbu la Torati 23 mstari wa 9 mpaka ule 14. Na tutamalizia kitabu cha Ezekiel 47 mstari wa 6 na wa 11, alafu tutaenda kuomba. Biblia inasema hivi: utakapotoka kwenda juu ya adui zako, nawe u katika marago, jilinde na kila neno baya. Msalimie jirani yako, mwambie, iambie familia yako wajilinde na maneno. Moja ya kitu chenye uwezo wa kuharibu uwepo wa Mungu mahali ni aina ya maneno. Na ndio maana moja ya mahali ambapo shetani anakuza sana maneno ni kanisani. Unajua kwa nini? Ili kumuondoa Mungu. Kishaona kanisa limeanza kuwa na maneno, Mungu kukaa hapo ni kazi sana. Msalimie jirani yako, mwambie usituondolee Mungu. Kanisa lenye maneno maneno Mungu akaagi. Na ndio maana moja ya silaha kuzimu inakujaga nayo katikati ya kundi lenye Mungu ni maneno. Kwa nini? Ili hiyo kambi iwe ya kwao isiwe ya Mungu. Maana wakishamuondoa Mungu nani anabaki? Si ni yeye? Maana wako wawili tu, aidha shetani au Mungu, aidha ufalme wa Mungu au wa shetani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Mahali popote Mungu alipo hapendi maneno mabaya. Ni jambo la kwanza ambalo lilinenwa kwenye kambi, kwamba watu wakiwa kambini wajilinde na kila neno baya. Akiwa kwenu mtu awaye yote asiye tohara kwa ajili ya aliyomtukia usiku, na atoke nje ya kituo, wala asiingie ndani ya kituo. Lakini na iwe ikaribiapo jioni, yeye ataoga maji. Kuoga maji maana yake kujitakasa. Ataoga maji, na jua likiisha kuchwa ataingia ndani ya kituo.
Tena na uwe na mahali nje ya kituo kwa kutokea nje, nawe uwe na jembe ndogo katika silaha zako.
Napo uwatamapo nje kwa lile jembe
Nje na kugeuka na kufunika kikutokacho. Angalia mstari wa 14 sasa. Kwa kuwa Bwana Mungu wako yu atembea katika kituo akuokoe na kukutolea adui zako mbele yako. Kwa hiyo na kiwe kitakatifu kituo chako, asije akaona kitu kwako kisichokuwa safi akageuka na kukuacha. Tunazungumza Roho Mtakatifu na mazingira. Akikutana na uchafu, yeye hatakasi, anaondoka. Ili Roho Bwana aweze kudhihirisha utukufu wake na mabadiliko yake, lazima akute kituo kikiwa kimetakaswa, kiko safi. Kikishakuwa safi, yeye sasa anahatamia pale na uwepo wake. Anaweka ulinzi, anafanya vile alivyoagizwa kufanya viweze kuonekana kwenye maisha ya huyu mtu na mazingira yake. Lakini yakitokea, utajua saa ngapi ameondoka. Kwa hiyo tunapozungumza juu ya mabadiliko ya mazingira, lazima viweko vitu rafiki na mazingira. Na anasema akiweko mtu, maana yake mtu na yeye ni shida. Ndio maana nimekuambia mwanzoni, jifunze kutubu kwa ajili ya watu walioko nyumbani kwako. Kwa sababu anaweza akaweko mtu mmoja tu, kupitia huyo mtu mazingira yote akapata shida. Kama merikebu ilipata shida kwa ajili ya Yona, familia inaweza ikapata shida kwa ajili ya Yona aliyoko huko ndani. Tubu, wewe hujui ni nani ni nani. Saa nyingine watu wanaokaa nyumbani kwako huwezi jua nyendo zao zote. Wengine ni watu wazima. Wanaweza wakafanya vya kufanya huko wakapangusa mdomo. Niko na mtu mmoja nafikiri. Haleluya. Okay, tumalizie kitabu kile cha Ezekiel. Nazungumza juu ya damu ya Yesu na mazingira. Kwamba damu ya Yesu ikienda kwenye mazingira ni kama inamwandalia Roho Mtakatifu uwepo wake aweze kuwepo. Kumbuka anaposema Mungu yuatembea katika kituo ile akuokoe, Mungu hajawahi toka mbinguni kuja duniani. Tukiomba tunasema Baba yetu aliye wapi? Mbinguni. Na Yesu yuko wapi? Mbinguni. Siku atakapokuja duniani, wala hatakanyaga hii dunia, atakaa pale mawinguni aje alichukue kanisa. Siku ya kukanyaga dunia rasmi ni wakati atakapokuja kuamua vita vya Armageddon. Ndio atakuja kushukia mlima ule alioondokea kwa ajili ya kuokoa taifa la Israeli na vita ya tatu ya dunia. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini anayekuwepo duniani, tunaposema jamani Mungu yuko hapa, jamani Mungu yuko hapa, huyo ni Roho wa Mungu yupo. Mungu Baba, Mungu Mwana anawakilishwa na Roho Mtakatifu. Roho Mungu akiweko ni sawa na Mungu mwenyewe yupo, ni sawa na Bwana Yesu mwenyewe yupo. Anaposema wawili watatu kwa jina la Bwana niko katikati yao, maana yake wanapokuwepo kwa jina la Bwana, Roho Mungu anafunua presence ya Yesu. Naongea na mtu aliyoko hapa ndani. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Sasa tumalizie kitabu hicho cha Ezekieli 47. Ukitaka kupata hiyo habari anzia mstari wa kwanza, lakini kwa ajili ya muda naanzia mstari wa 6 mpaka ule wa 11. Mahali ambapo hapajatakaswa, Roho Mungu hawezi kubabadilisha. Na ili mahali patakasike, pasipo damu hakuna ondoleo. Huwezi ondoa chochote cha kishetani kilichoingia kwa njia ya dhambi isipokuwa damu imetokea. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Roho na damu wanafanya kazi pamoja. Mmoja akimaliza anamkaribisha mwingine. Kwa hiyo damu ya Yesu ndio inamaliza, ikimaliza namwambia sasa Roho wa Mungu karibu, endelea na kazi. Mimi nimeshamaliza. Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni kama anadeki mazingira, anadeki, anadeki, anaondoa takataka zote, anaondoa uchafu wote. Akimaliza anamwambia Roho wa Mungu karibu sasa. Mazingira ni rafiki na uwepo wa Mungu karibu.
Roho wa Mungu anakuja, anaanza kubadilisha vitu, anaanza kufanya kitu kimoja baada ya kingine kiwe vile Mungu anataka kiwe. Amen. Biblia inasema hivi kwenye hicho kitabu cha Ezekiel, akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Basi nikiisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwapo miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yatoka kwenda pande za nchi ya mashariki. Maanake yalikuwa ni majilio ya hizo pande, nayo yashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Bahari kibibilia ni umati au wingi wa watu. Bahari maji yake, maji yatokezayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Tena itakuwa kila kiumbe hai, angalia, kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwako wingi mkubwa wa samaki kwa sababu ya maji haya yamefika huko, maana maji yake yataponyeka na kila kitu kitaishi popote yatakapofika mto huo. Tena itakuwa wavuvi watasimama karibu nao toka Engedi mpaka Eneglaim. Patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa wa namna zao mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Mstari wa 11. Bali mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe chumvi. Bali mahali penye nini? Penye matope apata fanya nini? Apata ponywa. Kwingine kote haya maji yakija yanaponya, na yakipita yanainua vitu. Unakuweko wingi wa samaki wa aina mbalimbali. Ukiona samaki kwenye ulimwengu wa roho ina tafsiri zaidi ya moja mbili. Samaki inaweza ikawa ni samaki, samaki inaweza ikawa watu, samaki inaweza ikawa ni baraka za Mungu. Sasa Biblia inasema juu ya mto, ukifika mahali unasababisha samaki wengi kuibuka na miti inaanza kujipanga ikiwa imestawi. Na kila mahala ambapo huu mto ulikuwa ukifika, ukigusana na vitu vinaponyeka, ukigusana na maji mengine yanaponyeka. Lakini ilikuwa ilipofika mahali penye tope, haya maji hayakuponya. Tope ni kikwazo, hayakuponya, bali palibadilika kuwa chumvi. Maana yake panabadilika kuwa pabaya zaidi. Chumvi maana yake mahali ambapo hapaoti kitu. Nenda mahali panachimbwa chumvi, nenda kapande mahindi, panda maharage, yataota eh? Eneo likishakuwa chumvi maana yake halistawishi chochote. Kwa hiyo maana yake ni ardhi imekufa. Lakini kwingine kote ambako matope hayapo, yalikuwa yakifika yanafanya vitu vinaenda, yanaponya vitu, yanainua vitu vinainuka, isipokuwa kwenye matope tu ndio yalikuwa hayagusi kitu. Ndio maana lazima damu itokee kabla Roho wa Mungu. Maana ukisoma Biblia kitabu kile cha Isaya 59 mstari wa 19 anasema kuna mto unaoongozwa na pumzi ya Mungu. Na Yohana 7 mstari wa 37 mpaka 39 anasema wale waaminio ndani yao itatoka mito ya maji yaliyo hai. Na anasema hiyo habari, alinena habari za Roho Mtakatifu ambaye atakuja, kwa sababu alikuwa hajaja, maana Kristo alikuwa hajatukuzwa. Kwa hiyo anapozungumza mto, na ukisoma pale mwanzoni kwenye huo mstari, hiyo sura ya 47 Ezekiel, mstari wa kwanza ukianzia pale mwanzoni, utakuta hiyo mito, hayo maji yalianzia madhabahuni. Chochote kinachoanzia madhabahuni maana yake ni cha kimungu. Naongea na mtu mmoja. Na hayo maji yalikuwa na viwango vyake.
Kuna aliyekuwa anapima kule kwenye ulimwengu wa roho, kipimo dhiraa 1000 maji yanafika kwenye viweko, kipimo dhiraa 1000 yakafika kwenye magoti, dhiraa 1000 yakafika kwenye viuno, dhiraa 1000 ukawa mto mkuu sana. Maanake ni viwango tofauti vya Roho wa Mungu kufunua nguvu zake. Naongea na mtu mmoja. Nguvu za Mungu zinaweza zikatokea mahali zisimponye mtu na zisiponye mazingira yake, kulingana na huyo mtu amekutwa akiwa katika hali gani na hayo mazingira yamekutwa katika hali gani. Ndio maana ukitaka kuhusianisha kitu chochote na Mungu, kitakase kwanza kabla hujamuhusianisha Mungu na hicho kitu. Ukitaka Mungu ahusiane na mazingira, ukitaka Mungu ahusiane na mtu, fanya toba kwanza. Ndio maana mahali popote ufalme wa Mungu unapotaka kuja, kitu cha kwanza kabisa wakati ufalme wa Mungu unakuja, Yesu alisema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Yohana akasema tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Maana yake lazima toba ipite ili damu ije kwanza, ndipo ufalme uweze kujidhihirisha, na anayeudhihirisha ni Roho Mtakatifu. Tunaenda kufanya toba. Tukimaliza tunaenda kumwalika Roho Mtakatifu. Alafu utaenda kuona mabadiliko yake. Utaenda kuona mabadiliko yake. Wengine nyumba zenu zilikuwa na vurugu, utaenda kushangaa. Shwari kuu, shwari kuu, shwari kuu. Saa ingine kazini kulikuwa hakuko sawa. Dalili kwamba Bwana ameshafika, mabadiliko yatakuwepo. Ile kazi iliyokuwa inakusumbua, biashara iliyokuwa inakusumbua, utaanza kuona inajipanga kwenda vizuri. Panga kwenda vizuri. Haleluya. Naongea na mtu mmoja. Simama kwa miguu yako. Tuende mbele za Bwana. La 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 la. La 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 li, la la la. La la la. La la la. Mm. La la la. Yeah.
Msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
Ah. Hebu mwabudu Bwana, mwabudu Bwana. Jesus, Jesus.
Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti.
Bwana. Oh. Bakalalababosa.
Msamaha
Ama.
wa dhambi niliupata.
Ada.
Yesu alilipa
Udongo wako, chukua udongo wako pale.
Msamaha wa dhambi niliupata
Pata.
Kalvari. Msamaha, msamaha wa dhambi niliupata. Msamaha, msamaha
Haleluya. Ni muda wetu mzuri sana sasa. Ni muda wetu mzuri sana. Ambatanisha huo udongo wako na ile sadaka yako uliyoiandaa mbele za Bwana. Mchana nilipokuwa nikiomba, nikaona, unajua kuna watu tu ambao kila kitu cha kimungu wanakichukulia kawaida, wanakichukulia kawaida, wanakichukulia kawaida. Naomba usichukulie kawaida. Usichukulie kawaida siku ya leo. Usichukulie kawaida siku ya leo. Usichukulie kawaida. Usichukulie kawaida. Nilikwambia tuko kwenye siku tatu za Utatu Mtakatifu, jana, leo na kesho. Ni siku tatu ambazo mbingu inaachilia jambo kwa ajili yetu. Inaachilia jambo kwa ajili yetu. Inaachilia jambo kwa ajili yetu. Na ziko nguvu za Roho Mtakatifu mahali hapa, kwa sababu zinaenda kushuka kwenye yale mazingira ambayo umebeba udongo wake. Na nilipokuwa nimesimama hapa, kuna mtu mmoja ameenda kuchukua udongo kwenye kiwanja chake cha kujenga. Malaika akawa amewahi kwenye kile kiwanja. Sahi, akawa amewahi kwenye kile kiwanja. Ilikuweko vita fulani pale kwenye kile kiwanja.
Fikiria hatujaomba, lakini malaika ameshafika pale. Saa Roho wa Mungu yupo, kila cha ufalme huo kiko kazini. Saa nyingine usisubiri nikuombee. Wale watu walipofika pale Mungu alipo, Musa hakuweka mikono yake juu yao, lakini walikula na kunywa. Sio lazima uombewe, uko kwenye uwepo wa Bwana. Huyo mtu ambaye alichukua udongo kwenye eneo lake la kujenga, naona mlango wa kujenga ukifunguka mbele yake soon utajenga na utamaliza hiyo nyumba. Si kwa nguvu wala kwa uwezo, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana, kwa Roho wa Bwana. Makalarabas, makalarabas. Najua liko wingu tayari juu yenu, liko wingu tayari juu yenu, liko wingu tayari juu yenu. Anza kuomba toba kwa ajili ya ardhi ya pale ulipochota udongo au ile unaoiwakilisha kama iko mbali. Anza kuomba toba. Itia damu ya Yesu. Itia damu ya Yesu. Usimuite Roho Mtakatifu kwanza, ita damu ya Yesu kwanza. Roho Mungu hawezi fika kwenye hayo mazingira yakiwa machafu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Kababo sakata. Kababo sokoto. Kababo sekete. Kababa sakata. Ita damu ya Yesu. Ita damu ya Yesu. Sasa naona kuna vitu vinavunjika vunjika kwenye mazingira, vinabomoka, vinabomoka. Tumeanza tu kutubu, naona kuna vitu vinabomoka. Mungu alimwambia Yeremia, nimekuweka ili kubomoa. Kuna vitu vinabomoka. Kuna vitu vinabomoka. Makalaraboso. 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 Roho Mungu asante. Roho Mungu asante. Yesu asante. Baba asante. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Baba asante. Baba tunakutukuza. Baba asante. Neema yako ya damu ya thamani, ile damu inenayo mema kuliko ile ya Habili, hiyo damu Bwana iende na ifike kwenye mazingira yetu. Hiyo damu Bwana iende ifike kwenye mazingira yetu. Ninaituma kwenye mazingira ya kila mahali ambapo udongo huo unaelekezwa. Kuna watu wengine wamechota kwa imani, maana walikozaliwa ni mbali. Bwana, yale wanayotamka kinywani ndio uyaangalie. Na ninaomba damu ya Yesu ikashuke kwenye mazingira yale. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu. Yale yaliyofungwa kwenye ardhi yakafunguke kwa damu ya Yesu, yakafunguke kwa damu ya Yesu. Yaliyofungwa kwenye maeneo yao ya biashara yafunguke kwa damu ya Yesu. Yaliyofungwa kwenye maeneo ya nyumba zao za kuishi yafunguke kwa damu ya Yesu. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye mazingira yetu, damu ya Yesu kwenye mazingira yetu, damu ya Yesu kwenye mazingira yetu, Damu ya Yesu kwenye mazingira yetu. Damu ya Yesu kwenye mazingira ya nyumba yangu. Damu ya Yesu kwenye maeneo mengine. Damu ya Yesu kule nilikozaliwa, kwenye kile kijiji cha Imbaseni. Damu ya Yesu, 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 damu ya Yesu kwenye nyumba zote na maeneo yote ya ibada, mahali popote nayo ilipo. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye mikoa yote, mahali ambapo nayo imeshakuwa na senta. Damu ya Yesu kwenye senta zote za Nayos. Kwa damu ya Yesu, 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 kwa damu ya Yesu. Makalarabos, makalarabos, mekelelebos, rakabolobos, rekebolobos, rikabolobos. Endelea na toba ili Roho Mungu aweze kupata namna ya kuanza kuachilia ule mto wake. Ule mto ndio umebeba baraka zote, ndio umebeba mema yote. Makalarabos, makalarabos, ndelelebo, rakabadebede sakaya mahanda, rekeboroho sakata, rekebehenda rasokobe, rakamahando lorobosa, rakandelerebesa, rakandoloroboso, rakandelerebesa. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Achilia damu ya Yesu. Wachungaji, achilia damu ya Yesu kwenye mazingira ya makanisa
Ya makanisa mnayosimamia.
Rakabasoto, rakabasoto. Wewe mwenye kazi, achilia damu ya Yesu kwenye kazi yako. Achilia damu ya Yesu kwenye mazingira ya kazi, pale ofisini kwako, pale kwenye eneo lako la biashara. Kama ni mchimbaji, achilia damu ya Yesu kwenye mgodi wako. Achilia damu ya Yesu. Kemamalosa. Kama ni mkulima, achilia damu ya Yesu kwenye shamba lako. Achilia damu ya Yesu. Kama unafuga, achilia damu ya Yesu lile eneo mifugo ipo. Makalarabos, makalarabos. Na achilia damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu. Na achilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu inaondoa uhalali wa ufalme wa giza. Inaondoa uhalali. Inaondoa uhalali. Damu ya Yesu ifute uhalali wote. Damu ya Yesu iondoe haki zote za kishetani. Damu ya Yesu. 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 Damu ya Yesu ivunje mapingo yote. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu iondoe kiburi cha shetani kwenye mazingira yetu. Damu ya Yesu iondoe laana na mikataba, iondoe laana na maagano yote, maagano yote yaliyofanyika, ibada za kishetani zilizofanyika. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Makalarabos, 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 robos, robos. Baba, damu ya Yesu kwenye mazingira yote ya Arusha ambayo udongo umetolewa. Damu ya Yesu, damu ya Yesu Arusha. Arusha ifunguke kwa ajili ya Bwana. Arusha ifunguke kwa ajili ya Bwana. Damu ya Yesu kwenye ardhi ya Arusha. Damu ya Yesu kwenye ardhi ya Arusha. Damu ya Yesu, watu wamwendee Bwana. Damu ya Yesu, watu wamtafute Mungu katika roho na kweli. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu iondoe uhalali. Damu ya Yesu iondoe uovu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Makalarabos. Makalarabos. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Makalarabos. Makalarabos. Yababo seketa. Nalarabos. Makalarabos. Makabelelebos. Sasa tuna uhalali kwa njia ya damu ya Yesu kumwalika Mungu kwenye mazingira kwa Roho wake Mtakatifu, na akaenda kwenye hayo mazingira na yakaponyeka. Hayo mazingira yakabadilishwa kwa ajili ya ustawi wetu na mafanikio yetu. Hayo mazingira kama yalikuwa na vurugu, Roho Mungu akaleta amani, akaleta utulivu kwenye ndoa zetu, kwenye familia. Watoto ambao walikuwa hawaeleweki waanze kueleweka. Shakarabasuti. Vurugano wa kifamilia ukakome, vurugano wa ndoa ukakome. Shakarakapasuti. Hata kama mume wako alikuacha, kwa damu ya Yesu kule aliko, malaika wakamfuatilie. Baada ya maombi haya arudi nyumbani na atulie, na ikatokea vurumai kati yake na kahaba aliye naye, kama yuko na kahaba. Rakapasoto. Rakapasoto. Watoe katikati huko. Marabose. Marakabose. Marakabose. Nimekwambia Roho Mungu yuko hapa. Roho Mungu yuko hapa. Roho Mungu yuko hapa. Shekarakapaso. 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 Kama ukufanya jambo la kisadaka ili mradi umefanya kwa uaminifu. Maana ilikuwa shida kule rohoni kwenye uaminifu wa kutoa. Watu wengine walitoa kawaida sana. Maseketo. Maria sekete. Maria sokoto. Maria sekete. Maria sokoto. Rina mashete. Rina masoto. Unajua sio mara nyingi sana wingu la kijani linaonekana. Huwa linaonekana jeupe, linaonekana la bluu, laweza likaonekana la rangi nyingine. Lakini sasa hii huku ndani ni wingu la kijani tu. Na hapa ndani pamebadilika, ni kijani tu. Kalarabos. Wingu la kijani. Kijani kabisa. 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 Na cha ajabu watu na wenyewe wanabadilishwa, wanavalia kama lile wingu lilivyokuja, na watu wanavalia hivyo hivyo. Makalarabos. Marakabasokoto. Merekesekete. Marakasakata. Mekapakapo. Sema Roho Mtakatifu, naomba majilio yako. Naomba majilio yako kwa ajili ya mazingira yangu ya kazini na ya nyumbani. Ya kazini ukayastawishe, ya nyumbani leta amani na utulivu.
Ya kazini yastawishe. Ondoa jangwa, ondoa ugumu wa kibiashara, ondoa ugumu wa kufanikiwa. Roho Mtakatifu, wewe ukitokea jangwa linageuka kuwa shamba lizaalo. Naomba sasa, tokea. Nakukaribisha, tokea. Nakukaribisha, tokea. Nakukaribisha, tokea. Nakukaribisha, tokea. Shaka papa. Nakukaribisha, tokea. Nakukaribisha, tokea. Nakukaribisha, tokea. Tokea kwenye nyumba yangu. Tokea kwenye nyumba yangu. Tokea pale kazini. Tokea pale kazini. Karibu kwenye eneo langu. Karibu kwenye ujenzi. Karibu kila mahali. Roho Bwana karibu. Roho Mtakatifu karibu. Shaka barasata. Shaka rabasata. Shaka rabasata. Roho Bwana karibu. Roho Bwana karibu. Roho Mtakatifu karibu. Karibu kwenye miji yetu, karibu kwenye kazi zetu, karibu kwenye mazingira ya kazi, karibu kwenye mazingira ya nyumba zetu. Karibu Roho Mtakatifu, karibu, karibu na mabadiliko, karibu na baraka, karibu na ustawi, karibu na ulinzi, karibu na utetezi, karibu, karibu na amani, karibu na utulivu. Oh, makao yetu yakawe ya utulivu, ndoa zikatulie, familia zikatulie, watoto wakatulie, mume akatulie, mke akatulie, wazazi wakatulie. Ramosa, anza kumwalika Roho Mtakatifu, anza kumwalika Roho Mtakatifu, anza kumwalika Roho Mtakatifu. Mwalike, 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 mwalike. Wewe unajua umeombea huo udongo kwa ajili ya jambo gani? Mwalike sasa. Mwambie Roho Mtakatifu, karibu site, site yangu ya kujenga, site yangu ya biashara. Kama ulivyokuja ukatulia juu ya uso wa maji, karibu tulia kwenye biashara, karibu tulia kwenye nyumba yangu, karibu tulia kwenye shamba langu nalolima, karibu tulia, karibu na uumbaji wako. Mwambie aumbe upya, aumbe upya biashara, aumbe upya kampuni yako, aumbe upya shule yako, aumbe upya, aumbe upya, aumbe upya yale mazingira, ayafanye upya. Makala rabos. Yainue mazingira yako, yainue mazingira yako. Omba Bwana apigane vita vya mazingira yako, maana amesema anakuja na kisasi. Hey, anakuja na kisasi. Akija na kisasi maana yake anapigana vita vya mazingira. Hey, Bwana njoo na kisasi. Pigana vita vya mazingira. Pigana na maadui wa mazingira. Pigana na maadui wa ile biashara. Pigana na maadui wa ile kampuni. Pigana na maadui wa ile familia. Pigana na maadui wa ile ndoa. Pigana na maadui. Pigana nao. Pigana, pigana, vita ni ya kwako Bwana. Oh, kisasi ni juu yako, utalipa. Makala rabose. Makala raboso. Sema katika jina la Yesu, ewe jangwa umegeuka kuwa shamba lizaalo sana. Ewe maskani yangu, utakuwa maskani ya amani na utulivu daima.
Enyi maadui kwenye mazingira, kisasi ni juu ya Bwana. Hamtasalia kwenye mazingira yangu. Bwana wangu amekuja na kisasi, na kwa roho wake anatawala mazingira yangu, anatawala mazingira yangu, anatawala mazingira yangu. Na yeyote asiye sahihi kwenye mazingira yangu, mkono wa Bwana umtupe nje. Osa. Kabos. Kabos. Makalabos. Kuna watu watashindwa kukaa kwenye nyumba yako. Ukiona wanakuaga waache waende. Makalalabose. Katika jina la Yesu. Haleluya. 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 Kuna mtu amekuwa akiota kwenye mazingira yake, kwenye nyumba yake, mji wake, amekuwa akiota nyoka mara kwa mara. Nimeona sasa tunaomba hapa, huyo nyoka amepigwa. Yule ni mkuu wa giza aliyekuwa na lile eneo. Mara basi, mara basi, mara basi, mara basi. Naona jicho, jicho. Naona jicho, jicho. Najua muda umeenda, lakini kuna vitu Mungu anataka kufanya. Muda umeenda. Naliona jicho la Bwana limekuja katikati yetu. Raka seke, raka pasho, rosha kase. Ni kali kiasi ambacho hakuna kitu kinaweza kikajificha kwenye hilo jicho. Ni kali kiasi ambacho linaona kila kitu, kila kitu. Hata kama ni kitu kikoje, huwezi jificha kwenye hilo jicho. Linaangaza. Jicho la Bwana linakagua, linachunguza. Siki sikapa. Alafu nasikia Ishmaeli, Ishmaeli. Mariaso, Maria kate, Sharabasoto. Shindiriasa kaparase. Shindiriasa kaparase. Shindiriasa kaparase. Shindiriasa kaparase. Nasikia Ishmaeli, Ishmaeli, Ishmaeli. Shakapasoto. Rese kesete. Damu ya Yesu, damu ya Yesu ikamkave Ishmaeli. Naiona vita kwa Ishmaeli. Damu ya Yesu ikamkave Ishmaeli. Sema Bwana Yesu, pokea sadaka zangu. Pokea sadaka zangu. Nena neno juu ya hiyo sadaka sasa. Baba pokea sadaka, Baba pokea sadaka, Baba pokea sadaka.
Baba pokea sadaka. Baba pokea sadaka. Pokea sadaka zetu. Pokea sadaka zetu. Jicho lako limekuja kuangalia utoaji wetu mbele zako. Samehe pale ambapo kuna ambaye hakutoa kwa ukamilifu wa moyo. Samehe ninakuomba. Samehe ninakusihi. Samehe Baba wa mbingu na nchi. Samehe Bwana, wewe uchunguzaye mioyo. Wewe uchunguzaye mioyo na kuvijaribu viuno. Samehe, samehe. Samehe. Pokea sadaka zetu. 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 Katika jina la Yesu. Haleluya. Naomba sasa kwa ajili ya muda, kama umekuja na sadaka ya mnyama huwezi ingia nayo huko, naomba njoo hapa mbele mara moja nikutamkia neno kabla wengine hawajaleta, maana wote tunakuja kutoa hapa madhabahuni. Kama umekuja na mnyama, njoo nikutamkie kabla wengine hawajatoa, maana wote tutatoa hapa madhabahuni. Makalarabos malio shakalabo. Na kama unataka kutoa mnyama lakini bado hujampata, lakini nia yako ni kumtoa, na wewe njoo. Maana nimesikia kuna mtu huko moyoni, nasikia kuna mtu anataka kutoa mnyama lakini bado hajampata, lakini atamtoa. Maana yake kule mbinguni wameshapokea hiyo sadaka. Kule mbinguni wameshapokea hiyo sadaka. Kalarabos. Na kuna mtu Mungu alimsemesha ni kitu kikubwa kidogo, na amesita mpaka sasa. Hicho kitu alichosemeshwa mpaka sasa, amekuja huko ndani hajakubaliana na Mungu mpaka sasa. Kitu alichosemeshwa, amekuwa na ushindani rohoni kuanzia aliposemeshwa na mpaka amekuja bado hawajakubaliana na Mungu kwa ajili ya hicho kitu. Hicho kitu Mungu alichokuambia hakifanani na kile Mungu anaenda kukufanyia. Mungu hakumtaka Isaka, alitaka mlango wa kufikia ulimwengu kupitia Isaka. Mungu sio kwamba ana shida na hiyo sadaka aliyokuambia. Anatafuta mlango mkubwa wa kukubariki kwa zile baraka nyingi alizonazo mkononi mwake. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya watu hao ambao wamesimama kutoa viumbe hai. Ninakushukuru kwa ajili yao. Wale ambao tayari wameshaleta, pokea kwa ajili ya utukufu wako. Wale ambao bado wako wakichuchumilia kuleta, wakirimia neema na pokea, maana ni sadaka tayari mbele zako. Sadaka tayari mbele zako. Wakirimia neema ya kupata ili isigeuke kuwa kitu kibaya kwao. Wakirimia neema ya kupata. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, uwepo wa Bwana uende pamoja nanyi. Utukufu wa Mungu aliye hai funike kazi zenu. Upenyo mpya na mwanzo mpya wa maisha yenu, mwanzo mpya wa huduma, mwanzo mpya wa uchumi, mwanzo mpya wa kila eneo, mwanzo mpya kwenye familia, mwanzo mpya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kaboro sakapayanda rakabose ketela basoto rakima sakapala raseta rabusa kanderebesete. Nguvu za Mungu na ziende na nyie, na zisiondoke juu yenu, na ziende mpaka kwenye mazingira yanayowahusu, na zikasimamia hayo mazingira mpaka yamefanana na vile mbingu ilitaka yawe, katika jina la Yesu. Kwa uthamani wa sadaka yako, Mungu akakubariki. Amen. Asante. Unaweza ukarudi kwenye kiti chako sasa. Kama umekuja na ya mkononi tena, unaweza ukaweka madhabahuni. Sasa wengine ambao mmekuja na sadaka ya kipesa, hii itakuwa ni njia ya kujilia, hii itakuwa ni njia ya kurudia, na hii kwa ajili ya muda tuweze kwenda kwa wakati mzuri. Roho Bwana yuko juu yako. Na wahudumu kaeni karibu hapa. Kuna wengine wakifika hapa madhabahuni Nguvu za Mungu zinaweza zikawazidia. Kwa hiyo kaeni karibu nao. Karabos. So mmeona? Kalarabos. Usimburute mtu wewe. Rakabasoto. Rakabasekata. Rakapasekete. Rakapasokoto. Usirudie katikati, katikati ni mahali pa kujilia. Rakapasoto. Msaidie huyo. Mpeleke upande huo. Rakapasokoto. Rakapasokoto. Rakapasekete. Rakapasokoto. Rakaseke pakatura. Rendi sakata pakura. Ukimaliza kutoa endelea kumshukuru Bwana, endelea kumshukuru Bwana. Na wewe unayokuja endelea kuomba na sadaka yako. Msaidie huyo. Msaidie. Kalarabosa. Sekaparabaseta. Reka sakaparoseta. Rika bazoto. Ramisa kakatela basa. Rakusi kamahanda raseta. Rakabasoto. Rakabaseta. O rahasikapa. O rihasikape. Risa kabahondase. Rakabasoto. Rakabasete. Rakabasoto. Wewe uliosemeshwa na Mungu, kubaliana na Mungu kitu Mungu alichokusemesha. Kubaliana na Mungu kitu alichokusemesha. Kwa sababu ananiambia mpaka kitu alichokusemesha japo sitakisema. Rakapasokoto. Rakapasokoto. Usitake baraka kubwa kwenye kitu kidogo. Kitu Mungu anachokwenda kufanya na wewe kinalingana na kile anachokusemesha. Makalarabosi. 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 Rikapasoto. Rikapasete. Rikapasoto. Rikapasete. Tusimame tumshukuru Bwana. Simama kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kwa jina la Yesu. Na wewe ambaye unatuangalia kwa njia ya mtandao, kwa jina la Yesu Kristo, unaweza ukatoa sadaka yako kwa namba 0754 36 35 01, 0754 36 35 01. Na kuombea sasa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, Mungu aliyeonekana katikati yetu na akaonekane hapo ulipo, kwa jina la Yesu Kristo. Mungu aliyeponya mazingira ya watu walioko mahali hapa, aponye mazingira yako ya nyumba, ponya mazingira yako ya kifamilia, ponya mazingira yako ya kazini, aponye saiti zako zote ulizonazo na kila eneo lingine ambalo unalo na umepazia Mungu sauti, maombi yako yamefika mbele za Bwana na Mungu akaponya haya maeneo, na Roho Mungu aende akayatamie na yabadilishwe sasa yafanane na vile Mungu anavyotaka. Na hiyo vita iliyoko kwenye hayo mazingira, kisasi ni juu ya Mungu. Mungu akalipize kisasi na ikawe shwari kuu kwenye mazingira yako kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Haleluya. Inua mikono yako tumshukuru Bwana. Mshukuru tu Mungu, mshukuru Mungu kwa kile ambacho ameachilia kwenye mazingira yetu. Mshukuru Mungu, mtukuze Bwana kwa kile ambacho ameachilia kwenye nyumba yako. Tukuze Bwana. Tukuze Bwana. Utaenda kuyaona hayo. Utaenda kuyaona hayo. Atuombi Mungu aliyekufa. Atuombi sanamu. Tunamwomba Mungu aliye hai. Tunamwomba Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Tunaomba Mungu ambaye aweza fanya chochote kwa namna yoyote vile anavyotaka. Hakuna jambo gumu kwake. Baba, ninakutukuza. Baba, ninakuabudu. Baba, ninasema asante. Asante kwa yale mambo makubwa ambayo tunaenda kukutana nayo kwenye mazingira yetu. Asante kwa zile baraka. Rima seke shaku riki kiki kiki kapa ranini na nono seke. Unajua ninaona Na naona maji yanatembea. Raku rilia rilia marahata ramo orehesa arahata mari babose raka ramahanda ramo radi rari rari rakaba rakaba radi rakilirika mayo radira mabirikata warobo endi. Ule mto umeachiliwa, ule mto umeachiliwa. Ora, ora, heri, horisa, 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 rakabo, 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 rina nanasita, marina, rakule, ramina, sako, redi, makakaba, marahanande, rendina na mamo, sekeke, rendina mamama, lidededi, makuliri, makalelebo, roko, sendiriri, mainda laraba, zekeka, reka, mahando rese, ikapasakata, rasekete, malilosa, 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 randisa, randisa, rimose, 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 raka, niko pamoja nanyi, resi, mako, uso wangu utaenda pamoja nanyi, raku, sikatakapo, mkono wangu tawabarikia, rako, sendila masheta, mimi ni Bwana Mungu wenu, rinomosa, rina nina mainde, rina maso, rina maso, mimi ni Mungu na hakuna Mungu mwingine. Rakuliria, rakopenda, rakondela, rakondela, rekendela, marimo, reke, roko, reke, nimeshuka kwa ajili yenu. Biri mama, biri kopa, biri kopa, biri kopa, biri kapa, biri kapa, inanaseta, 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 inarabake, rikoposeka, rikamaroseta, rikabarako, orehanda, rikapa, rinoseta. Woo! Woo! Marabos. Oros. Yekelos. Makalaros. Neris. Woo! Shekebos. Melila. Sopekete. Saitika. Najua ninawaona malaika wengi, wengi, wengi wako huko ndani, wengi, wengi, wengi kuliko sisi tulivyo wengi. Mala sakata misikita oreres. Mbingu za mbingu zimehudhuria, mbingu za mbingu zimekuja, mbingu za mbingu. Makabaros. Glory. Woo! Baba, asante. Neema yako iende na watoto wako wanapotoka mahali hapa, mbingu ziwatangulie, malaika uliowaruhusu waende pamoja nasi. Maisha yetu hayatakuwa vile yalikuwa. Kajitukuze mbele yao, kajitukuze katika kazi zao, kajitukuze katika familia na ndoa zao. Neema juu ya neema ikatangulia na wao. Ulinzi mkuu kawe juu yao, ulinzi mkuu kawe juu ya vile vitu vya kiungu walivyo navyo.
Ulinzi mkuu kawe kwenye mazingira yao. Ulinzi mkuu kawe kwenye kazi zao. Ulinzi mkuu kawe kwenye nyumba zao. Katika jina la Yesu tuseme amen. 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 Bwana akubariki. Tuonane tena kesho. Kesho ni ya muhimu sana tena. Mungu ametupa siku tatu za neema, na Jumapili itakuwa siku ya shangwe ya mashangilio kwa